Habari za wakati huu ndugu zanguni, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kunipa kibali cha mimi kuweza kuwa hapa. Sifa na utukufu kwake. Napenda kuwashukuru watu wote mliojitokeza na kunishika mkono, kunisupport kwa dua, maombi na michango. Kwa moyo wenu wa upendo, hatimaye nimeweza kukamilisha lengo na nimefanikiwa kuweza kufikisha pesa taslimu za kuniwezesha kuweza kurudi India kwa ajili ya matibabu. Napenda kumshukuru kakaangu Mheshimiwa Kiongozi Anthony Mavunde. Mwenyezi Mungu akubariki na akuzidishie kile ulipotoa kwa ajili yangu, akufanyie wepesi, akupe busara, hekima na moyo wa utu na ukarimu, uendelee kuwa kiongozi mwadilifu mwenye kujali wananchi. Shukrani za dhati kabisa zimfikie dadangu kipenzi Isha Madonna. Nashukuru kusimama na mimi, kunishika mkono kwa support, kwa kuwa daraja la kuniwezesha kuweza kuonekana na kusaidika. Mwenyezi Mungu akubariki na akuzidishie kila ulipojitoa kwa ajili yangu. Na pia napenda kuwashukuru wote mlionipost kwenye social network zenu, mlioshare kwenye magroup mbalimbali. Ni wazi kabisa ni sababu ya mimi kuweza kufika hapa na kuweza kusaidika. Nashukuru kwa support yenu, kwa umoja na kwa moyo wa upendo. Mwenyezi Mungu akubariki my sister Katarina Karatu, Muna Love, my brother Rami Galas na wengine wote mlionipost sehemu mbalimbali ili niweze kuonekana kwa ukubwa na kuweza kusaidika. Allah afanye wepesi kwenye kila jambo, awajalie hekima, busara, awalinde na hasad na chuki, na awajalie mema nyie pamoja na familia zenu. Nashukuru sana kwa umoja wenu na kwa nguvu. Nimepata matumaini ya kuweza kurejesha furaha na tabasamu tena kwenye maisha yangu. Napenda kuwatakia wakati mwema, sikukuu njema na mwaka mpya wenye mafanikio na furaha. Nashukuru sana.